Wao almusawa, kana kwamba Qur'an ikiwekwa uzani pamoja na surati al-Fatiha uzani wake uko sawa sawa. Ay walaqad atainaka sab'an min al-mathani, yani imefanywa takhsis surati al-Fatiha kwa sharafu yake, kwa uwezo wake. Surati al-Fatiha ndiyo sura pekee ambayo tabi'i na masahaba walifanya hirs kwa wale wanaoingia katika Uislamu na kwa watoto wao kuwafundisha. Hiya swala, Suratul Fatiha ndiyo as-sala. Waqad urida an nabii sallallahu alayhi wasallam anna Jibril, wakati Suratul Fatiha ikiteremka, Jibril alayhi salatu wassalam kana jalisan ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa amekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala Jibril fanadhara ila as-samai faqala hadha babun min abwabi as-samaa lam tuftah min qabl wa futiha al-yawm. Jibril akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, huu mlango, akimwelekeza Mtume kuelekea mbinguni, huu mlango katika milango ya mbinguni haujawahi kufunguliwa kwa kabla, umefunguliwa leo kwa kushuka Suratul Fatiha. Wa nazala almalaku min hadha albab, kisha akateremka malaika Jibril akasema, hadha malakun lam yanzil min qabl, malaika huyu anayeteremka hakuteremkapo kabla. Wa nazala almalak wastadhana ala nabii wastadhana Jibril wasallama an-nabii sallallahu alaihi wasallam faqala abshir, kisha malaika yule akateremka, kisha akaomba idhni kwa Jibril amsalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia abshir, nakupa bishara njema, laqad utita sab'an min al-mathani, laqad utita surat al-Fatiha wa khawatim al-Baqara, hakika Muhammad umepewa sab'an min al-mathani au al-Fatiha na mwisho wa aya za mwisho katika surat al-Baqara, lam yukta min qabl, hajapewa kwa mtume kabla yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La taqra'u minha harfan illa utita, we Muhammad na umma wako hatosoma yoyote katika surati al-Fatiha na awakhir al-Baqara, herufi yoyote kwa makusudio yoyote, illa utita, isipokuwa atapewa kila anachokitaka katika surati al-Fatiha. Walladhi nafsi Muhammadin biyadi, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaapa akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi, walladhi nafsu Muhammadin biyadi ma unzila fi tawrat wala fi al-injil wala fi az-zabur mithluha hiya sab'un min al-mathani wal Qur'an al-azim. Hakika ninaapa kwa yule nafsi yangu iko mikononi mwake, maanake akiapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ma unzila fi tawrat, hiyo sura haikuteremkapo katika Taurati, wala fil Injil, wala katika Injili haikuteremka, wala fi Zabur, wala haikuteremka, mithluha, mfano wa surati al-Fatiha, kwa sababu sura nyingi mfano wake zipo katika vitabu vilivyotangulia. Ndio maana Mayahudi wakisikia Qur'an, Mwenyezi Mungu anashangaa kwa nini hawaamini. Walladhina atainahumul kitab ya'lamunahu annahu munazzalun min rabbika bilhaq fala takunanna minal mumtarin. Wale waliopewa kitabu wanajua hii Qur'an usulubu wake ndio ule ule usulubu wa vitabu vinginevyo, tofauti tu ubalagha wa hali ya juu wa Qur'an. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin au suratul Fatiha ndiyo sura kubwa na ambayo haikuteremkapo kwa mtume yoyote isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa neema hiyo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, hakika Muhammad bitakid tumekupa sab'an min al-mathani, sab'an min al-mathani, aya saba zenye kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi kwa vyovyote tutakapokuwa ufasaha wetu hatuwezi kuwa na ufasaha wa kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad athna ala nafsihi fi surati al-Fatiha, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akajisifu kwa sifa zake katika surati al-Fatiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa surati.
Bismillahir Rahmanir Rahim ndio aya ya mwanzo katika surati Al-Fatiha, kwa maana ni aya saba. Na madhehebu wengine wanaona Bismillahir Rahmanir Rahim ni ufunguzi wa kila sura. Wale wenye kuidhihirisha huona ni mwanzo, huona ni aya ya surati Al-Fatiha, na wale wenye kuisoma kwa siri huona sio aya ya mwanzo katika surati Al-Fatiha, bali wao aya saba, kwa maana sirata alladhina an'amta alayhim, aya ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin, hiyo ni aya saba. Lakini ulama wote wakafikiana albasmala ni aya katika surati An-Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu Suleiman, kuhusu barua aliyopokea Balqis, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na wa kwanza kuianzisha basmala alikuwa ni Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, pindi alipotengeneza jahazi lake na safina lake, waqala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, lakini yeye hakuikamilisha safina, liko pekee katika eneo lile kwa basmala, likaweza watu wakapanda katika jahazi lile kwa bismillah, watu wote wakaokoka kutokana na gharika ya siku ile. Waqala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, wakaambiwa pandeni kwa jina la Mwenyezi Mungu, kupanda kwake na kushuka kwake. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, tamaki hilo jahazi linapita katika mawimbi mazito, kaljibali, hilo jahazi. Kwa nini? Kwa sababu walipanda kwa kuanza na bismillah, bismillah. Suleiman bin Daud yeye ndo akaja kaikamilisha bismillah. Yeye ambapo ni rajih ni kwamba yeye alipokuwa akiandika barua zake ilikuwa inaandikwa barua kwa muhuri ukionekana imetoka kwa bismillah, sio kwa maana khatamu Suleiman kwa maana ni pete, bali khatamu Suleiman ni muhuri ambayo hufahamika barua iliyoandikwa na Suleiman. Ndio maana Balkisa alipoiona ile barua akajua hii imetoka kwa Suleiman, kwa maana ndio anwani ya barua zilizokuwa zikiandikwa na Nabii Suleiman bin Daud, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Balkisa alijua vipi? Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim ni aya katika surati An-Naml, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuifanya aya mwanzo ufunguzi katika surati Tauba, katika sura zote katika Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo dua kubwa kwayo mja anapoanza katika jambo lolote, yani fahuwa abtar fahuwa naqis, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo lolote linaloanza bila bismillah, jambo hilo ni naqis, halijakamilika. Na walioandika mushaf wakaifanya ni aya katika mwanzo wa sura zote, lakini walikuwa na hirsi kubwa, hawakuandika chochote kisichokuwa katika Qur'ani katika mushaf. Maana yake ni kwamba amini dua katika surati al-Fatiha, lakini hawakuiandika katika surati al-Fatiha amin, kwa sababu walikuwa wanalenga kuto kuongeza chochote katika Al-Qur'an Karim. Ma farratna fil kitabi min shay'in, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, kwamba Qur'ani haijui na batil popote nyuma yake wala mbele yake, future yake, madhi yake, yani kwa maana wakati wake ujao na wakati wake uliopita. Bismillahir Rahmanir Rahim, kana kwamba mtu anayesema anaanza kumtawakali Mwenyezi Mungu. Au bismillah kwa lugha ya Kiarabu ni qasam, ni kiapo, anaapa kwa kusoma kwa kuanza na jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahili Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu. Alhamdu lillahi rabbil alamin, yeye Mwenyezi Mungu jina lake kubwa ni Allah, sifa yake ni Rabbu, kwa sababu yeye ndio mwenye kuendesha mambo. Jina la Mwenyezi Mungu ni Allah, sifa yake ni Rabbu, kwa sababu yeye ndio mwenye kuendesha mambo. Yudabbiru al-amr yufassilu al-ayat. Akasema mmoja katika wasomi wa Kishafii, qudratuhu likulli maqdurin ju'il wa ilmuhu likulli ma'lumin shumil munfaridun bil khalqi wat tadbir jalla 'an ash-shabihi wan nadhir hayyun muridun qadirun 'allam lahu al-baqa'u was-sam'u al-kalam. Qudratuhu likulli maqdurin ju'il, Mwenyezi Mungu kudra yake ndio amejalia katika kila kitu.
Wa ilmuhu likulli ma'lumin shumil, elimu yake imeenea katika kila kitu. Munfarid, peke yake ndio Rabbu, munfarid peke yake, hakuna mwingine. Bil khalqi wat tadbir, katika kuumba na kupeleka mambo, usiku na mchana, asubuhi na jioni, nyota na mwezi na vilivyomo. Munfaridun bil khalqi wat tadbir, yeye peke yake, infarada binafsi, munfaridun bil khalqi wat tadbir, jalla ani shabihi wan nadhir, katukika katakasika ani shabihi wan nadhir, kutokana na kufanana na chochote, wan nadhir, au akili yako inapofikiria. Akili yako inaweza ikafikiria kwamba huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda ni mlima au pengine ni kama binadamu. Mwenyezi Mungu anasema sahibu Zubad, jalla ani shabihi wan nadhir, ani shabihi, na vile fikra zako zinavyofikiri, kufanana mfanano, wan nadhir, na vile unavyoona. Jalla ani shabihi wan nadhir, hayyun muridun qadirun ala, yeye Mwenyezi Mungu ni aliyekuwa hai, qadirun, mwenye kuweza, allam, ni mjuzi. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, kana kwamba kafanya hii suratul Fatiha kana kwamba ndio msingi wa kufahamu yeye. Kila unapofanya makosa yako yote, ndio maana unakuja kuswali ili utakasike na madhambi yako katika kila swala, kwa sababu tu ya kusoma suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahili Mwenyezi Mungu, Rabbi, mwendeshaji wa mambo, tena huyu hafanani na chochote. Leo ni siku ya Krismasi, wengine wanasema Mwenyezi Mungu alizaa, Mwenyezi Mungu alizaliwa, Mwenyezi Mungu ni binadamu. Rabbil alamin, sifa zote hizo ni za Mwenyezi Mungu ambaye hafanani na chochote katika viumbe wake, katakasika. Taala Allahu amma yasifun. Ndio maana alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahili Mwenyezi Mungu, Rabbil alamin, mola wa ulimwengu mzima. Tena Rabbil alamin, sio rabbi dunia. Alalamin ni ulimwengu, adunia ni sayari tunaoishi hii. Alalamin ni ulimwengu mkubwa tofauti na dunia hii. Katika surati Fussilat, aya iliyoko katika Taurati pia imepokelewa pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba dunia na mbingu, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mbingu, baada ya kuumba ardhi, akaelekea mbingu, wa hiya dukhan, hali kuwa mbingu ipo katika hali ya moshi, au kwa lugha ya kisasa ipo katika hali ya gesi. Wa hiya dukhan, hali ya kuwa mbingu ipo katika hali ya moshi au katika hali ya gesi. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan, kisha Mwenyezi Mungu akaiambia mbingu na ardhi, njooni, itiya taw'an au karhan, mbingu na ardhi njooni kwa kufuata maumbile nitakayoamrisha mimi kuumbwa. Taw'an au karhan, yani nini maana maneno haya? Mwenyezi Mungu anaumba kwa kun fayakun, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba kitu kwa sababu, yani kitu kinakuwa kwa sababu, kama mmea mpaka uwekewe maji kisha ndio unakuwa, au kun fayakun kinakuwa. Lakini akavipa option viumbe viwili, mbingu na ardhi, viumbwe kwa design gani, kwa aina gani? Tia tawan au karhan qalata ataina ta'iin, vyote vikanyenyekea vikasema ataina ta'iin, tunataka kuumbwa kwa mabdaia, sio kwa kun fayakun, vyenyewe. Sasa nini maana ya alamin? Musa alayhi salatu wassalam, alwurida fi alhadith alquds kwamba Musa alayhi salatu wassalam alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi law annaka hina amarta as-samawati wal ard itiya tawan au karhan asaya madha fa'ilu bihima madha kunta fa'ilu bihima, lau wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi ulipoviita ardhi na mbingu, njooni, mtake msitake, njooni, kisha vikakuasi, madha kunta fa'ilu bihima, ungefanya nini ardhi, ungefanya nini mbingu? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, amuru dabata min dawabi fatabtali'uhuma, ningeamrisha mmoja katika wanyama wangu angevimeza hivyo mbingu na ardhi.
Ningeamrisha mmoja kati ya wanyama wangu angevimbiza hivyo mbingu na ardhi. Musa akashangaa kwa sababu upeo wa mwanadamu kuona ni dunia na mbingu. Akamwambia, wa aina hadhihi dabba, huyo mnyama angetoka wapi? Mwenyezi Mungu anatoka angetoka wapi huyo mnyama? Maanake anajua mnyama labda ni nyangumi au tembo. Faqala azza wa jal fi marjin min muruji, huyo mnyama angetoka katika moja kati ya machungo yako. Wa aina hadha almarj? Musa akauliza tena, hayo machungo ya Mwenyezi Mungu unaosema huyo mnyama ndio yuko huko, huyo mmoja katika wanyama wako ambao mbingu na ardhi vingekataa kuumbwa na wewe vingemezwa. Mungu akamwambia Musa, ilmu min ilmi, mimi ndo najua, huwezi kujua, kwa maana upeo wa mwanadamu kufikiria ni mdogo. Ndio maana Rabbul Alamin, maana Mola wa ulimwengu mzima, Rabbil Alamin. Kwa dunia ni kitu kidogo, waliosoma sayansi wafahamu, dunia kwenye jua linaingia zaidi ya mamilioni, lakini jua, angalia ukubwa Mwenyezi Mungu, sisi jua tunaliona ni kitu kidogo kikiwa mbali. Jua lenyewe ni kiumbe, lakini jua ni kubwa kuliko dunia, lakini sisi jua tunaliona ni kitu kidogo kuliko. Ndio ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, ufahamu kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni rabbil alamin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametakasika, hana mshirika, hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote, wala yeye hategemei chochote uwepo wake. Ndio maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Arrahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim, tafsiri za siku nyuma tusoma madrasa tunaambiwa mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Arrahmanir Rahim, Arrahman mwenye neema nyingi kwa viumbe vyake. Arrahman neema zake ni nyingi, kwa maana Arrahman ni neema zenye kuwarehemu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yaani leo watu wanasherehekea wanasema Mwenyezi Mungu amezaa mtoto, lakini Mwenyezi Mungu hawaadhibu. Lakini yeye anasema takadu samawati yatafattarna minhu, yaani mbingu zinakaribia kupasuka, watakhiru aljibal, milima ipasuke, watashaqqu al-ardu watakhiru aljibal hatta an da'u lirrahmani walada. Lakini Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, watu wanamuasi na anawapa riziki, watu wanamtukana na wanaishi tena. Yuakhiruhum, innama yuakhiruhum ila yaumi tashkhas fihi al-absar, anawacha. Ar-Rahman mwenye kuwarehemu, wenye kumwasi wanapata riziki, wenye kumtii wanapata riziki. Ar-Rahman rehema yake ni shamil kwa viumbe vyote, sawa sawa ni wanadamu au wasio wanadamu au wanyama. Kwa maana katika Qur'an kuna aya mbili. Kuna aya moja inasema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidin ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Katika nyingine inasema alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-samaa ma yumsikuhunna illa Allah. Waona mfungo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidin, hawa wanaokufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema awalam yarau, hawaoni waona waliotangulia, ila tayr, hawaoni hiyo ndege, ndege wanaopaa, safati wa yaqbidin, ndege wanapaa, wanakunjua mbawa zao na wanazikunja, wanazikunjua. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayezuia ndege wasianguke isipokuwa Arrahman. Yani Arrahman kwa maana mwenye huruma kwa si tu kwa binadamu, hata hao viumbe wengine ndege anapaa juu, lakini ndege anguki chini. Ma yumsikuhunna illa arrahman. Katika nyingine akasema alam yarau, hudhifa alwaw. Katika lugha ya Kiarabu ziada fil mabna tani ziada fil maana, yani awalam yarau, alam yarau, alam yarau ila at-tayr musakhkharatin fi jawi sama. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na ndege za leo. Alam yarau ila at-tayr, je, hawaoni ndege? At-tayr ismu liljinsi likulli ma yutir, chochote kinachopaa. Musakhkharatin fi jawi sama, ambapo Mwenyezi Mungu awa amevidhalilisha kwetu. Inaweza kuwa ni ndege inayopaa kama ya leo. Ma yumsikuhunna illa Allah, so illa Arrahman, illa Allah. Kwa lafzul jalali hiya al-ulya, kwa Arrahman Arrahim. Arrahman mwenye kuhurumia viumbe vyote, au Arrahman fi dunia, wengine wakasema mufassiru, kwa maana Arrahman, Mwenyezi Mungu Arrahman, kwa maana yeye anawahurumia watu duniani. Arrahim Anahurumia watu siku ya Kiyama. Kwa maana Arrahim atawahurumia waumini peke yao, lakini wengine yurafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, yani waovu wenyewe yukhadhu bin nawasi wal aqdam, yani watachukuliwa kama mfano wa tairi, ashikwe kichwa chake na miguu yake, kisha atupwe kwenye moto. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Kwa Arrahman, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye neema, taumu ljamii, neema ambazo kwa viumbe vyote, binadamu na wanyama, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo wanamwasi Mungu, wanasema kadhaa, wala Mungu hawaadhibu na wanasherekea wala hagusi, lakini yeye anasema hayo maneno yanakaribia kuondoa milima na kadhalika. Lakini Arrahman kawaacha. Arrahim, Arrahim fi dunya, Arrahim fil akhirah, au Arrahim, Arrahim kwa waumini pekee wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arrahman Arrahim. Kwa hivyo ukisoma Suratul Fatiha unajaddid imani yako, unatengeneza imani yako upya, unajua nimesimama katika swala mbele ya Mola Rabbul Alamin, tena Arrahman Arrahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Suratul Fatiha kama tulivyotangulia kusema ndiyo ummul kitab, ndiyo mama wa kitabu. Hiya swala, nayo ni dua tunamwomba kwayo Mwenyezi Mungu kila siku katika vipindi vitano, na tunaisoma katika ibadati na katika nawafil, lakini pia tuna kila dua yoyote ni lazima ianze na Suratul Fatiha. Tukiendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Maliki yaumiddin. Qiraa Maliki inaweza kusoma Malik au Maliki au Malak katika qiraa za Qur'an, yani Malik mwenye kumiliki vyote, Maliki yaumiddin mwenye kumiliki siku ya malipo, yaumuddin yaumul jaza, yani yeye mwenyewe atajiuliza mwenyewe baada wa humilatil ardhu wal jibal. Kwa kusema Maliki yaumiddin, mfalme mwenye kumiliki siku ya mwisho ya siku ya malipo, siku ya malipo, Maliki yaumiddin. Unayakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo kama alivyosema, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yani dunia yenyewe, wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida, atachukua mbingu na dunia na vilivyomo, kisha atavipiga huko, kisha wama qadarullaha haqqa qadru wal ardu jami'an was samawati matwiyatun biyamini. Anasema Mwenyezi Mungu, hao makafiri hawakumheshimu Mwenyezi Mungu, hawakumpa heshima Mwenyezi Mungu ipasavyo. Wal ardu jamia, siku hiyo yaumuddin, wal ardu jamia, ardhi yote, was samawati, na mbingu zote saba, matwiyatun biyamini, zote amezikunja katika mkono wake wa kuume. Kwa hiyo akishavikunja, wahumilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, vitapigwa mpigo mmoja. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Yauma yafirru almar'u min akhihi yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani. Siku hiyo atapenda mtu mwovu, law yaftadi min adhab, kwa adhabu hiyo siku ya Kiyama, yaumiidhin bibani, atoe fidia watoto wake au mke wake, wa sahibatihi wa bani, watu wake wote, wa fasilati lati tuwi, thumma yunji, kisha apate salama yeye, lakini haitowezekana. Kwa Maliki yaumiddin, yeye ndio mfalme wa siku ya mwisho. Kwa wenye kudhulumu, wale walikuwa wakidhulumu waja wanyonge, walikuwa na nguvu, walikuwa wakiishi wanapotaka wao, wakiishi kwa sheria wanazotaka wao. Yaani watu wanatunga sheria wanazotaka wao, kisha wanasema hizi ndio sheria zinazotufaa katika kupeleka mambo yetu. Watu wenye kuchukua dhulma za watu, kuchukua mali za watu dhulman wa udwan. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusema maneno haya, Wa inni arju an alqiya Allah wa laysa ahadun yatlubuni bimadhlamatihi dhalamtuha iyyah, na mimi natarajia kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wa laysa ahadun, na hakuna yeyote katika watu, yatlubuni bimadhlamatihi dhalamtuha iyyah, anakuja kwa Mtume, Mtume ulinidhulumu, fi damin wala mal, katika damu wala mal. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo, siku ambayo kila mtu atalipwa alichokifanya. Ulifanya kwa siri, mambo ya wazi, uliiba, ulidhulumu, huyo Mwenyezi Mungu unayesema Maliki yaumiddin, alafu unaenda kufanya uovu ambao haufanani na Maliki yaumiddin. Fikiria sana siku hiyo. Na Suratul Fatiha sio sura ya mchezo. Yaani unasoma tu huku na umesinzia sinzia, Maliki yaumiddin, siku nzito. Maliki yaumiddin au Malik au Malaka yaumiddin, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa kumalizia, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu anasema yetu, wewe tu ndio tunayekuabudu. Na'budu manake ibada, wanasema ismu jami'u likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ni jina linalokusanya mambo mengi, kwa yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolitaka na analoliridhia. Iyyaka na'budu, yani kana kwamba wewe Mwenyezi Mungu unamuona. Yani unamwambia iyyaka, wanaosoma lugha ya Kiarabu wanafahamu dhamiri kwa wewe Mwenyezi Mungu, kwako tu tunakuabudu, kama yuko karibu na yeye ndo amesema hivyo. Kumwabudu Mwenyezi Mungu al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yani kusema iyyaka na'budu, umuone Mungu huyo mbele yako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako tu Mwenyezi Mungu ndio tunakuabudu na kwako tu ndio tunaomba msaada, kana kwamba wewe huna mwingine yoyote unayemtegemea chochote kile, katika wakati ambapo sababu za kibinadamu zimekatika, wewe ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Faqala Malik wa khussa suratul Fatiha bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amesema Imam Malik rahimahullah, suratul Fatiha takhsisi yake kubwa katika suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba kwako tu Mwenyezi Mungu ndio tunakuabudu na kwako tu Mwenyezi Mungu ndio tunakuomba msaada. Kwako tu Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine, hatukushirikishi. So iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in unaeliza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unajua Mungu asipokubali ndani ya hii wiki inabidi niangalie njia nyingine ya kufanya jambo langu liende. Hapana, iyyaka na'budu, wewe Mungu peke yako. Tena namwambia kwa sababu yeye ndiyo amesema ukimuomba anakulipa, anakupa. Na ukiangalia hata katika sura za dua zimekuja katika sura kama vile unamwomba Mwenyezi Mungu, yaani rabbana la tuakhidhna, Mwenyezi Mungu usituadhibu. Yaani ni amri Mwenyezi Mungu, kila unachokiomba akupe. Ndio maana ya dua iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba Mwenyezi Mungu wewe peke yako ndio tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, peke yako Mwenyezi Mungu ndiyo tunayekuomba msaada, hatuna pengine pa kukimbilia isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بسعادتك منك رب العالمين. اللهم أعزنا بالإسلام، اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت.